Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi ya kweli inayohusu Gamboshi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Anatori Clemens. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0755 2677 00. Nami msimulizi wako Abra Tuesday. Unaweza kunipata kwa WhatsApp nambari 0679 40 40 24. Tafadhali karibu. Ndiyo, ni Gamboshi sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliishia Kazinduki na misukule wenzake kwa mara ya kwanza wakiweza kusababisha ajali. Mama aliyewachukua katika tukio hilo aliwatisha kwa kuwaambia siku na wao wakijaribu kufanya upumbavu kama aliyofanya mwenzao, basi nao watashuhudia maajabu yaliyomtokea mwenzao. Kazinduki aliogopa sana. Na sasa tuwamo katika sehemu hii ya pili. Kulingana na jinsi alivyoweza kubanwa na vyuma mbalimbali vilivyokuwemo ndani ya gari, haikuwa rahisi kwa wanakijiji kuweza kutoa mwili wa dereva huyo ndani ya gari. Kilichofanyika ni kutoa kiungo kimoja baada ya kingine na kukiweka kwenye mfuko. Sehemu yote ilitapakaa damu na watu wenye roho za huzuni hawakuweza kushuhudia tukio zima, waliondoka. Baada ya tukio zima kulishuhudia, mama alikuja na kutupaka dawa machoni na kututambulisha kuwa tuliyekuwa tunamfuata ni huyu hapa. Alikuwa mbaba wa makamo kama miaka 40 hivi au 45. Pia alituamuru tufumbe macho. Baada ya muda akatuambia tufumbue macho. Nilishangaa sana, kwani sehemu tuliyofikia sikuweza kuitambua hata kidogo. Baada ya kama dakika 3 kupita, nilishuhudia fisi mkubwa wa mabaka mabaka akija kwa kasi ya ajabu sehemu tulipo, huku akiwa ameachama mdomo akitoa muungurumo pamoja na udenda mdomoni. Alikuja mpaka sehemu tuliyosimama, akapiga breki kwa kasi mpaka vumbi likatokea. Fisi aliposimama aligeuka, na mama tuliyokuwa naye akapanda na kugeuka kwa nyuma, huku akishikilia mkia wa fisi na kuondoka sehemu tulipokuwa kwa kasi ya ajabu. Tukiwa tumebaki watatu, ghafla ulikuja upepo kwa kasi na kuanza kutupeleka kusikojulikana. Pia uliweza kututenganisha na wenzangu. Nilienda kujigonga kwenye mti na kuzimia. Nilikuja kuzinduka nikiwa sina jeraha hata kidogo, nikiwa nimekaa na wenzangu, yaani misukule, tukiwa makundi mawili. Mbele kuna viongozi wa wachawi wakionesha nyuso za tabasamu kwa kila mmoja. Niligeuka pembeni yangu na kumuona Koko akiwa amekaa kwa huzuni. Nikamuuliza, hapa tunafanya nini? Koko alinijibu, hapa ndiyo sehemu ambayo watu hupikwa na kuliwa. Nikiwa bado nashangaa, nikanyanyua macho yangu kwa juu na kushuhudia moto mkubwa ukiwa unawaka na watu nikiwaona wanahangaika wakijaribu kujiokoa, lakini walishindwa, wakiinuka wanaanguka na kubaki wakigaragara. Nikamtazama Koko ambaye alikuwa mwenyeji wangu, nikamuuliza juu kuna nini? Koko alinijibu, hawa wote wachawi wakifa huenda huko na kuteketezwa kwa moto. Niliendelea kumuuliza, kwa hiyo huko ni kuzimu? Koko hakunijibu, alibaki akiniangalia na kuninyoshea kidole kuwa nisiendelee kumuuliza maswali, kwani mkuu alikuwa anakuja. Mkuu ambaye alikuwa diwani kutoka kata yetu akasimama huku akionekana akiwa na tabasamu. Niliweza kumshuhudia akinyosha kidole chake cha mkono wa kulia. Nikiwa nashangaa kipi anachofanya, nilishuhudia vumbi kwa wingi likijaa sehemu tuliyokaa. Ghafla vumbi likatoweka na kushuhudia miamba mitatu ya mawe ikishuka kutoka juu kwa kasi na kutua chini, huku juu yake kulikuwa na masufuria yakiwa yamejaa maji. Mkuu alinyoosha tena kidole chake kama awali Miamba yote ilipasuka na moto mkali ulitokea, na baada ya dakika 5 maji yaliyokuwa kwenye masufuria yalichemka 100%. Mkuu alinyosha mkono wake na panga kali likatua mkononi mwake. Aliweza kumfuata msukule mmoja ambaye tulimfuata kwa ajali iliyotokea barabarani siku za nyuma. Aliweza kumshika mkono na kuuvuta na kuunyanyua mkono wake ulioshikilia panga kali na kuukata mkono na kuutupia kwenye sufuria lenye maji yaliyochemka. Alipomaliza kuukata mkono wa kushoto, alimalizia na mkono wa kulia, kisha akafyeka kichwa chake na kukidumbukiza kwenye sufuria tofauti. Alimalizia kwa kukatakata miguu na kiwiliwili na kuvidumbukiza vyote kwa pamoja kwenye maji yaliyochemka. Watu 6 waliweza kupikwa siku hiyo. Baada ya dakika 10 nyama zilikuwa tayari zimeiva na kisha kuipuliwa. Tuliamrishwa kukaa makundi ya watu wanne wanne. Kama kawaida yetu, mimi na Koku tulikuwa pamoja. Baada ya muda kidogo nilishuhudia wali ukitua katikati yetu. Sikujua umepikwa saa ngapi. Sufuria la nyama za binadamu lilikuja, huku likiletwa na bibi mmoja na kutuamrisha kila mmoja wetu ale nyama ya binadamu. Nilijiuliza maswali mengi sana, lakini sikupata majibu. Bora waniue kuliko kula nyama ya binadamu. Baada ya muda Koku alifuatwa na kubaki watu watatu kwenye kundi letu. Wenzangu waliendelea kula, lakini mimi nilibaki na shangaa jinsi wanavyokula nyama ya binadamu bila hata aibu. Nikiwa nimekaa, bibi mmoja alikuja na kuniuliza, kwa nini huli? Niliendelea kumwangalia bila kumjibu chochote. Bibi aliondoka, lakini baada ya dakika 3 wachawi watatu walikuja, akiwemo na bibi yule wa awali pamoja na wanaume wawili. Mwanaume mmoja aliniuliza, kwa nini hutaki kula? Sikumjibu, nilibaki kumkodolea macho. Waliniamrisha nisimame na kuwafuata sehemu wanayokwenda. Walinipeleka mpaka kwa mkuu wa wachawi. Nilifika nikasimama mbele yake. Alinitazama kwa jicho kali sana, kisha akaagiza bakuli lililojaa nyama na kuniamrisha nile. Sikuweza kufanya alivyotaka. Nilibaki namtumbulia macho kama mjusi kabanwa na mlango. Kama alivyonifundisha Koku kwamba nikiwa na kiburi hawawezi kunizuru, pia nisiwajibu chochote. Mkuu aliamuru nipelekwe shambani kulima siku nzima peke yangu kama adhabu. Sikuwa na kipingamizi, niliweza kulima siku nzima. Ilipofika jioni walinifuata na kunirudisha kambini kujumuika na misukule wenzangu. Asubuhi kama kawaida tuliamka na kupangiwa kila mtu sehemu ya kwenda, mfano kulima, kusababisha ajali barabarani na wengine kubaki kambini. Ilipofika zamu yangu nilipangiwa kufuata mtoto mchanga hospitalini nikiongozwa na mama mmoja wa makamo. Sikuwa na kipingamizi, maana ilikuwa kama mojawapo ya adhabu yangu niliyopewa na mkuu. Tukiwa tunajiandaa kuondoka, nilimwona Koku akiwa peke yake. Nilimfuata. Kabla sijazungumza kitu chochote, aliniuliza umepangiwa wapi? Nilimjibu kwamba hospitali kuchukua mtoto mchanga. Koku aliniangalia kisha machozi akaanza kumtoka. Nikamuuliza Koku, vipi? Koku aliniangalia kisha akajifuta machozi na kuniambia, wengi wanaokwenda hospitali huwa hawarudi wakiwa hai. Hospitali zilizo nyingi zimeimarika kwa kutumia jina la Mungu. Pia na wewe nahofia kama utarudi salama, alisema Koku. Nilijiuliza maswali mengi sana juu ya maneno aliyoniambia Koku, lakini nitafanyaje wakati nipo chini ya wakuu? Cha msingi kilichobaki ni kumwomba Mungu yasije yakanitokea kama yanavyowatokea wenzangu. Muda wa kuondoka kuelekea hospitali ulifika. Mama yule yule tuliyeangusha naye gari aliniita na kuniambia nifumbe macho, na endapo nitafumbua macho katikati ya safari ndiyo utakuwa mwisho wa maisha yangu. Baada ya kama dakika 1 na sekunde 45, mama aliniamuru nifumbue macho. Nilipofumbua, kusema ukweli sikuweza kutambua hospitali tuliyofikia ni hospitali gani, maana ilikuwa ngeni upande wangu. Mama alinipa dawa nyingine za kuweza kupaka katika sehemu za mwili wangu, ikiwemo miguuni pamoja na kwenye nyayo. Baada ya hapo akanipa nyingine ya kunawa mikononi. Baadaye akaniambia nifuate nyuma yake, huku akinipa sharti la kuto kugeuka nyuma.
Tuliweza kutembea mpaka wodi ya watoto wachanga huku mama akiniongoza. Tulipofika tulikuta wanawake pamoja na manesi. Ndani ya wodi kulikuwa na vitanda vinne. Vitanda vitatu vilikuwa na watoto wachanga waliotoka kuzaliwa muda si mrefu. Mama aliniambia tutoke nje tena. Sikujua nje tunaenda kufanya nini tena, nilijiuliza moyoni. Tulipotoka nje, mama alinishika bega langu la kulia na kusema, mwanangu, kati ya mitihani migumu uliopewa huu ni mtihani mgumu kuliko mitihani ya mwanzo. Sasa basi utaenda wodi tuliotoka ukachukue kichanga kimoja. Kabla hujakichukua, ukiona mkono wako unapigwa shoti pindi unamchukua mtoto, usiendelee, badilisha kitanda. Kweli nilifanya kama nilivyoelekezwa na mama. Nilipoingia wodini nilikuta akina mama watano, akiwemo na nesi mmoja. Nikapiga hatua mpaka kwenye kitanda cha mtoto. Nilipofika nikanyanyua mkono. Kabla sijamfikia mtoto, nilihisi kama nimeingiza mkono kwenye mkaa wa moto. Nilishindwa kujizuia. Nilipiga kelele kama mtoto mdogo na kuruka, nikajibamiza kwenye ukuta wa wodi hiyo. Watu wote waliokuwamo ndani ya wodi walisikia kelele. Cha kushangaza, mtu aliyepiga kelele hawakumuona. Bila kupoteza muda, nesi alichukua Biblia na kuanza maombi. Wakati anafanya maombi, alipotaja jina la Yesu, mwili wangu wote ulitetemeka na kasi ya maumivu iliongezeka mwilini. Nikajiona kama nimo ndani ya jiko la mkaa wa moto. Nikashuhudia kasi za maombi ndani ya wodi ikiongezeka. Pia na mimi fahamu ilizidi kunitoka mwilini. Ghafla niliona mwanga mkali ukinimulika, nikajikaza kuutazama. Niliona kama mkono wa mtu upo nje ya chumba. Nilijitahidi kuushika mkono mpaka nikafanikiwa kuushika, na ulinivuta kwa kasi. Nikatoka nje na maumivu ya mwili yaliongezeka zaidi ya mwanzo. Nilifumba macho kwa maumivu niliyokuwa nayapata mwilini na fahamu zikanitoka. Sikuweza kujua tena kilichoendelea. Baadaye nilijikuta nazinduka nikiwa na makovu mwili mzima. Nikatazama pembeni yangu, nikaliona joka kubwa likiwa na vichwa vinne na kila kichwa kina mapembe mawili. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi hii iitwayo Gamboshi. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii. Asante na kwa heri ya kuonana.